Sakata la Fiston Kalala Mayele na Dar es Salaam Young Africans na pamoja na Azam FC. Kuna mchambuzi yeye ameweza kuandika habari yake kupitia ukurasa wa Zungu, ameweza kuichukua kama ilivyo, imeandika Mayele atakuwa na tatizo la afya ya akili. Ameandika boy boy mkali. Nikianza kusoma kitu ambacho ameweza kuandika na nukuu, anaandika mchambuzi boy boy mkali: kama umewahi kupitia kuishi na makundi tofauti tofauti ya binadamu, basi hauwezi kushangazwa na kila neno moja la Fiston Mayele. Ni mchezaji mzuri sana. Hakuna klabu ya hapa Tanzania ambayo haikutamani kuwa naye na matamanio na Fiston Kalala Mayele. Naanza kunukuu Fiston Mayele kusema atajuta kuja kucheza soka Tanzania. Unaweza kujiuliza ni kauli ya aina gani kwa binadamu wa kawaida, maana soka la Tanzania ndilo lilimpeleka nafasi ya kufahamika mpaka hapo alipofika. Mayele wakati yupo DRC Congo, hakuna klabu hapa Afrika ambayo ilikuwa inahitaji kuwa naye, lakini soka la Tanzania nchi yenu ya klabu ya Dar es Salaam Africa ligi kuu ya Tanzania bara ndio iliyotengeneza thamani yake. Kina neno moja ya Mayele ukilitafakari utagundua kuna jambo analitafuta ndani ya nchi ya Tanzania na klabu ya Yanga. Inawezekana ameathirika saikolojia, ndio maana ajui mbele yake na nyuma yake kwa sasa, na anaipelekea kuzungumza chochote kilicho mbele yake. Nafikiri ni muda sahihi kwa watu ambao wako karibu na Mayele kuanza kumsaidia kwenye saikolojia yake, kwa kuwa anakuelekea sio kuzuri. Amesahau kila kitu katika nchi yetu na amesahau thamani ambayo Watanzania tulimpatia mpaka akawa bora. Asaidiwe kwa kuwa anaweza akaanza kuharibu tena ndani ya klabu yake mpya ya Pyramid. Ni kitu ambacho mchambuzi huyu Boy Boy Mkali aliweza kuzungumza kwamba huenda Fiston Kalala Mayele kwamba kutokana na situation ya kuondoka kwake ndani ya Dar es Salaam Africa ilivyokuwa, kwa huenda kisaikolojia mchezaji huyu hayuko sawa, kwa anahitaji watu au wataalamu waweze kumtengeneza, kuweza kumsimamia ili waweze kurudisha saikolojia yake ambayo itamfanya azidi kupambana anapokuwa kwenye kikosi chake cha Pyramid, kwa sababu kwa hivi sasa mchezaji huyu ameonekana kama vile saikolojia yake haiko sawa ndani ya Pyramid, na inaweza ikaja kupelekea baadaye pia kuja kupelekea matatizo kama hayo kwenye kikosi chake cha Pyramid. Kwa hiyo ameshauri mchambuzi huyu kwamba Fiston Kalala Mayele kupitia wakala wake ambaye ni mwanamama aweze kuzungumza naye na kuweza kumjenga kisaikolojia zaidi mchezaji huyu aweze kurudi na kuweza kuwa sawa, kwa sababu kuna mambo inaonekana kama vile anapitia lakini bado watu hawajui. Japo yeye Fiston Kalala Mayele tunajua kwenye interview yake kuna mambo mengi sana ambayo aliweza kuzungumza ambayo watu wengi walichukizwa, lakini wengine wanatetea kwamba sababu yeye ni mchezaji exclusive, yeye aliweza kufunguka na media zinatafuta habari, na ukishaipata habari kama exclusive ya Fiston Kalala Mayele ilikuwa lazima wewe uweze kupandisha, kuna haja ya kuweza kuogopa, kwa sababu huwa tunaona mbona kwenye redio hizi watu huwa wanaenda kufanya interview na wanafunguka mambo mazito zaidi kwamba aliyokupitia kwenye timu fulani, lakini kwa nini iwe kwa Fiston Kalala Mayele? Kwa hiyo yeye Boimaya ameweza kushauri tu kwamba labda ana matatizo ya saikolojia.